Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka miwili ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Ripoti hii ni ya Ayo TV na millardayo.com. Inatokea mkoani Tabora ambapo jeshi la polisi mkoa wa Tabora limeanza operesheni maalum ya kukagua magari mabovu na ambayo yanakiuka sheria za usalama barabarani. Hatua iliyofanyika na jeshi la polisi mkoa wa Tabora ya kukagua magari hayo ni baada ya kuwepo kwa magari ya serikali ambayo yanakiuka sheria za usalama barabarani na magari ya abiria ambayo yanasafiri bila kuwa na sifa za usafirishaji. Na hapa ni sehemu ya video ambayo ikionyesha jeshi la polisi mkoa wa Tabora likikagua magari kwa ajili ya kufahamu mwenendo wa safari kwa watu wanaokwenda katika mikoa mbalimbali nchini. Jina langu ni Malongo Mbeho na hii ni Ayo TV.
Narudia tena tangazo, narudia tena tangazo, tangazo kwa wasafiri wote sambamba na wasafirishaji. Tangazo kwa wasafiri wote sambamba na wasafirishaji. Siku ya leo magari yatachelewa kuondoka kwa sababu kutakuwa kuna ukaguzi wa magari. Narudia tena tangazo kwa usafiri sambamba na wasafirishaji wote. Kwa siku ya leo magari yatachelewa kutoka stendi kwa sababu kutakuwa kuna ukaguzi wa magari. Magari kwa siku ya leo yatachelewa kutoka stendi sababu kutakuwa kuna ukaguzi wa magari.
Tunaenda nyuma kule kwenye breki. Hiyo hapo haifanyi kazi. Inafanya moja hiyo. Peter, andika steering power hiyo na inapiga kelele. Peter, Peter. Akanyaga breki mara tano. Basi acha hizi zote hazifanyi kazi, ni mbovu. Nani gani? Azungusha na hii hapa. Kondakta yuko wapi?
Sauti.
Adjust huko ama hapa unapo adjust huko. Au ndo umekuwa mfupi au umechukua mwingine bwana?
Au ndio huyo hapa. Ulikuwa mwingine wewe.
Ni wa kwako huo. Hata kuja kondakta mwenyewe. Abiria. Tatizo la madereva sasa wataondoka kwa kuchelewa. Tunaomba mtoe taarifa kama kutakuwa na mwendo sio wa kawaida. Sawa? Mjulishe mapema sana. Ni jukumu letu kujulisha kama kuna dereva anafanya mambo ambayo hayaendani na nini na utaratibu anaotakiwa kuendesha. Hiyo ni wajibu wako na ni yako pia kufika salama. Sawa? Kwa hiyo ni vizuri msije mkashabikia mwendo. Mwendo haukubaliki. Mwendo wa magari huenda kuna alama wao kuna 80 km per hour. Zaidi ya hapo ni kosa la kisheria. Kwa hiyo ni vizuri mkatupa ushirikiano, lakini pia mkajali maisha yenu. Maisha yako huwezi ukalindwa na mtu mwingine, unaanza wewe kwanza. Kama kutakuwa na lugha za ajabu ajabu, sio heshima na haikubaliki kwenye magari, kwa wale wanaohudumia magari. Kwa hiyo ni vizuri sasa abiria mkajua wajibu wenu, lakini pia mkajua haki yenu ni ipi. Ndio maana tunapita na kusisitiza katika masuala kama haya. Tumechelewa, kuna tabia madereva kufidia muda. Muda wa siku zote huwa haufidiwi. Ukishapita umepita. Kwa cha msingi ni kufika salama. Hilo ndo tunaliombea. Wao wanataka wafika haraka, lakini sisi ni kufika salama. Kuna changamoto baadhi yenu pia huwa mnashabikia huo mwendo. Na wengine mnaogopa kusema kwa sababu ya wengi wanapenda mwendo. Na mmekuwa mkikumbana na majibu ya ajabu ajabu kutoka kwa nyinyi abiria wenzenu. Mara wao sijui nini, kama ungewahi ungetakiwa la kwako. Hizo sio lugha stahili. Kumbuka umelipa nauli peke yako na una haki ya kumrekebisha dereva. Wakati unakuja kulipa amkuja kama kundi, ulikuja peke yako. Kwa hiyo ninawasisitiza zaidi, toa taarifa pale ambapo unaona kuna kitu sio cha kawaida. Ukiona kitu sema kitu. Mwisho niwatakie safari njema.